AM Online TV.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio moja la mauaji ambalo lilitokeza usiku wa jana tarehe 14 mwaka huu katika kijiji cha Mahene wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora majira ya saa 7:30 za usiku, ambapo kulitokea tukio la mauaji ya mwanamke mmoja ambaye alishambuliwa kwa kukatwa na panga. Aliyeuawa alitambulika kwa majina ya Sagali Masanja, huyu ana umri wa miaka 62, ni mkazi wa kijiji cha Mahene, kwa kukatwa sehemu mbalimbali za mwili, kisha wauaji hao kumkata titi moja pamoja na sehemu za siri na kuondoka nazo. Pia walichukua vitu mbalimbali vya marehemu likiwemo begi ambalo lilikuwa na nguo. Baada ya mauaji hayo kutokea, wananchi walianza ufuatiliaji wa wauaji hao na kufanikiwa kuwakamata watu wawili waliohusika kufanya mauaji hayo pamoja na mama mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye walikutwa wakiwa ndani ya nyumba akiwazindika na kuwaosha kwa madawa ili wasiweze kukamatwa. Waliokamatwa na wananchi walitambulika kwa majina ya Masumbuko Ngasa, huyu ana umri wa miaka 33, ni Msukuma mkazi wa Segese wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga, na wa pili anaitwa Shilinde Kaseko, ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa kijiji cha Seki wilaya ya Nzega, na watatu ni Sana Maganga, huyu ana umri wa miaka 66, ni Msukuma mganga wa kienyeji na ni mkazi wa Seki wilaya ya Nzega. Huyu ni mama mzazi wa mtuhumiwa wa pili anaitwa Shilinde Kaseko. Walipokamatwa walikutwa na vielelezo ambayo ni titi moja la binadamu pamoja na sehemu za siri pamoja na vitu vingine ambavyo viliibwa kwenye lile tukio la mauaji, likiwemo begi la nguo ambalo lilikuwa ni la marehemu. Hata hivyo, wananchi walijichukulia sheria mkononi kwa kuwaua kisha kuwachoma moto wote watatu. Aidha, baada ya polisi kufika eneo la tukio, kutokana na taarifa ambazo tulipewa na wananchi, tulifanikiwa kufanya ufuatiliaji na kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ndio waliowatuma watuhumiwa hao wawili kwenda kufanya tukio la mauaji. Waliokamatwa ni Lucia Mabula, ana miaka 36, Msukuma na mkazi wa Mahene, ambaye ndiye aliyewatafuta na kuwalipa shilingi 200,000 waliofanya tukio hili la mauaji, na chanzo kikiwa ni imani za kishirikina, ambapo mwanamke aliyeuawa katika kijiji cha Mahene alikuwa akitumiwa uchawi kwamba alimroga mtoto wake mwaka 2023, ambaye mtoto huyu alifariki kwa kutumbukia ndani ya kisima. Mtuhumiwa wa pili ni Makenzi Mabula, huyu ni mume wa Lucia Mabula, ana umri wa miaka 49, ni Msukuma mkazi wa Mahene, na watatu ni Ramadhani Kulwa, huyu ana miaka 38, ni Msukuma na ni mkazi wa Mahene. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wananchi wachache ambao bado wanaendelea kuendekeza imani za kishirikina kuachana na tabia hizo, kwa sababu ni imani potofu zinazoongozwa na uongo mwingi, lakini pia zinasababisha madhara makubwa kwa jamii. Mfano ni kama tukio hili ambalo limepelekea vifo vya watu wanne wakiwa wamepoteza maisha pamoja na watu watatu ambao jeshi linawashikilia kwa ajili ya mahojiano, na hatua za kisheria zitakuja kuchukuliwa baadaye. Pia nitoe wito kwa wananchi pale wanapokamata watuhumiwa makosa mbalimbali kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni vyema wakafikisha kwenye mkono wa sheria ili sheria ichukue nafasi yake.
AM Online TV.